Matoni za gunia ya mfuko wa unga ziliweza kuloana, vilevile vifaa vingi vilipelekwa na maji ya mvua, ikiwa matokeo ya mvua ilionyesha majira tu ya saa 8 saa za mchana kati kwenye eneo zimoja wa mji wa Bukavu. Wakati huo maji iliweza kujipenyeza ndani ya duka zinazopatikana kwenye maeneo ya kando tu na jela kuu ya Bukavu, ikiwa katika maeneo ya barabara inayounganisha Industriel na Ruduvira. Wakati huo wachuuzi wanaoishi katika hayo maeneo ambao waliathirika na hiyo ajali waliomba kwa watu wenye nia nzuri kuwajia msaada, sababu pesa ambao wamekuwa wakitumika nazo zimekuwa hizo ambao wamekuwa wakikopesha kwa mabenki zimoja za mji wa Bukavu, na inawapaswa kuweza kurudisha pesa hizo kwa wenyeji pesa. Wa upande mwingine ni kwamba wakaaji wanaoishi kando na mfereji mkubwa wa Kahawa wanalikwa kuweza kulinda vilivyo maeneo yao na hata uchafu ambao wamekuwa wakitupa ndani ya maeneo hiyo ama ndani ya mfereji mkubwa wa Kahawa, licha tu ya kuweza kukinga raia na madhara yote ambayo yaweza kupelekea watu wakabiliwe na ajali hiyo, ikiwa hiyo ya kupoteza vifaa na hata watu kuaga dunia. Wakati mwingine, wakati tu wa mvua hiyo, mtembeza pikipiki mmoja aliokolewa na watu wenye nia nzuri katika maeneo tu hiyo ya nafasi ya Uhuru. Huyo aliokolewa kupitia juhudi za watu ambao walikuwa maeneo hayo na kuweza kumwokoa. Tafahamu kuwa ajali hiyo ya mvua yalipelekea hata vilevile maafa mengi katika maeneo ya mji wa Bukavu.
Tuko nayo hapa baba, mugezi njo natusumbua na hii makioske iko kubarabara njo iko natuingizia mai hapa. Mairie inalipishaka makioske. Mairie kishikaze tusaidie sana toshe makioske baba. Na kutuangalilia tena gisi batutengenezei mfereji. Mfereji agawe kayala make madépôts yote inaribika baba, unaona magumu tunapata. Tetemeka baba, kuko tena siku mtu gari lishaenda na watu wakaenda hapa.
Usikasirike. Very best on the beat, miracle on the mic. Blina Janet.
Bedi Best.
Eh, aya, eh. Naona kama Mungu amekasirika, maana mi sielewi, kila tukiamka majanga, lofa mi sielewi kama kosa tumefa.